Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na mtoto wake Bwana Latiffah Dangote. Na kitu ambacho kimetokea ni kwamba mpaka sasa hivi tunavyozungumza, Diamond Platnumz bado amekaza, jamaa bado amekaza. Hajamposti kabisa mtoto wake Tiffah kwenye akaunti yake ya Instagram, kitu ambacho kiukweli si kawaida kwake Diamond Platnumz. Mara nyingi Diamond Platnumz anakuwaga ni chap sana kumposti mtoto wake Tiffah kwenye birthday zake, lakini ndio hivyo. Sijui mwaka huu bwana imekuwaje, wenda amefanya vitu vingine, ametuma pesa na nini, lakini kumposti inavyoonekana mwamba kazinda, sijui ni kwa nini, haifahamiki. Timu Zari wanasema kwamba hata akiacha kwa sababu jamaa na posti na kuvuta, hata akiacha unajua zile. Kwa hiyo maana yake ni mtu fulani hivi ambaye kazinda kweli kweli. Timu Hamisa wenyewe wanafurahi, lakini timu Zari wamechukia kweli kweli kwa kitendo hicho. Na hapa bwana, comment za waja, watu wameweza hapa ku post hiyo na kuja kusema kwamba Diamond jamani, mpaka sasa hivi kagoma kabisa kumposti Tiffah kwenye birthday yake. Huyu akaja akasema kwamba kuna vitu vikubwa wenda baba kamfanyia mwanae, anasema kwamba kuliko hiyo ya kumposti. Huyu akaja akasema kabisa, huyu akaja akasema kuna watu wa anasemaje huyo? Anasema kuna watu wa karibu uteja wa mitandao, kwa hiyo kumposti wanaona bora hata kumpigia simu mtu au kazungumza naye. Sijui maana gani huyo naye maandika ovyo ovyo. Kwa sababu kwamba huo ni utoto. Anasema kwamba jamaa kashakuwa. Anasema kwamba mwanawe anahusika vipi na ugomvi wake na Zari Boss Lady. Anasema kwamba hii ndo tatizo ya kudate na boys instead of men. So huyu hapa anahisi kwamba labda Diamond Platnumz hajamposti mtoto kwa sababu ana ugomvi na Zari the Boss Lady. So huyu hapa anasema kwamba huo ni utoto, inabidi akue. Mwanawe anahusika vipi na ugomvi wake na Zari the Boss Lady? Ndo tatizo la kudeti vijana badala ya wanaume. Huyu akaja akasema kwani lazima amposti, maybe kamfanyia more than that. Anasema kwamba anasema mambo ya internet sio maisha yao halisi. Anasema kwamba lazima jamani mjue kumind your own business. Anasema kwa hiyo anasema Diamond Platnumz ni businessman. Unataka akae chini ya mposti mtoto wake? Kwani si mama mzazi kamposti, bibi yake Tiffah kamposti? Anasema kwamba au mnataka nini? Hii akaja akasema kwamba nyie si mlishangilia mtoto wa Hamisa alivyoshindwa kupostiwa, mbona sasa hivi machozi yanawatoka, hasira kama zote kisa tu hajapostiwa. Huyu akaja akasema kwamba huyu anacheza na akili za watu, mnaona hajamposti, kumbe wamepigiana ma video call, wametumiana zawadi kama zote, alafu huku anapata kiki ya kuongelewa. Huyu akaja akasema kwamba hii imeenda hii kwamba Diamond Platnumz inawezekana anacheza na akili za watu kwamba kule bwana amepigiana simu, ameongea, amefanya nini, lakini huku amekausha. Kwa sababu kwamba ni mwanae kamzaa yeye, anamlea yeye, anamsomesha yeye, anatokea mtu mmoja asiyejua hata leo anakula nini, huyo Tiffah anajikuta ana uchungu sana na Tiffah kutopostiwa na babake. Ila wabongo bwana. Akaja akasema hata mimi nashangaa kwa sababu kwamba hivi dini yetu sisi Waislamu inasemaje kuhusu watoto wa nje ya ndoa vile? Pia akaja akasema kwamba fata yako kenge wewe. Pia akaja akasema kwamba hivi vitu ni vya kawaida, mnataka kuvifanya kuwa ni vya lazima, kwa hiyo asipopostiwa umri ndo unakuwa haukui au? Pia akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kuposti sio upendo jamani, kwa sababu kwamba mimi mbea ila wewe sikuwezi, kwa sababu kwamba si amepostiwa na Wasafi Family au? Akaja akasema kwamba hata sipomposti na hata ukimposti wewe inatosha. Akaja akasema jamani, fungeni midomo, kwa sababu kwamba wanadamu kama hajamposti wewe na kukera nini? Kama kamuishi kwenye simu je? Kwa sababu kwamba huenda DNA imesoma sio wake.
Eti huenda DNA imesema sio wake, kwa mwamba ameishia mitini. Kwa sasa kwamba jamani hapana. Huyu akaja akasema kwa hiyo ndo analia jamani. Huyu akaja akasema kwamba wewe mbona inakuuma sana isee. Huyu akaja akasema nyinyi hamjashtukia tu mpaka sasa Mondi angemposti mtoto wake saa ngapi? Anasema kwamba Mondi angemposti mtoto wake saa ngapi peji za udaku zingemzungumzia yeye. Yakaja akasema hayo mambo ni ya kifamilia tuwaachie wenyewe jamani, hadi tumuue kaka wa watu. Yakaja akasema mambo ni ya kifamilia hayatuhusu jamani. Kwa sababu kwamba kwani lazima? Kwa sababu kwamba ataposti hata kesho, kwa sababu kwamba alishamposti bwana. Yakaja akasema kwamba wewe mbona inakuuma vipi? Yakaja akasema kwamba maisha ya Insta yanawaharibu watu jamani. Yakaja akasema nyinyi tu, anasema kwamba hawa bwana wakivurugana hasira mpaka kwa watoto, na wakipatana mapenzi yanarudi mpaka kwa watoto. Kwa hiyo ni kawaida, ukiona jamposti basi mama kamvuruga tayari. Ukitaka kuamini hili, kama wewe umezaa na mwanaume ambaye analea tu mtoto wake, hebu mvuruge uone kama utapata hata hela ya lishe ya mtoto. Yakaja akasema sema kuna watu wana ujinga mwingi sana. Hasa kuposti ndo nini? Ni lazima aposti ili kukuonesha wewe kuwa anajua birthday ya mwanae. Kwa sababu kwamba Dylan mwenyewe kashazoea, anasema kwamba kwake ni siku tu kama siku zingine. Mwingine pia anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba mpuzi nyie, achaneni na Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema jamani, sio kila kitu lazima kuoneshana kwenye mitandao. Mwingine pia akaja akasema kwamba papa jamani, hebu mposti Tiffah. Huyu akaja akasema kwamba msaidie kuposti basi kama inakuuma sana. Kwa sababu kwamba bongo kitu kidogo tu jamani, kiki zinaanza.